Hapa tulipo imefanya additions za wachezaji Saido Ntibazonkiza ambaye mpaka dakika hii ukichukua magoli aliyochangia, yani ya kufunga na assist, ukilinganisha na idadi ya mechi, ana mabao mengi mchango wake kuliko idadi ya mechi. Kivipi? Akiwa Geita Gold alitoa assist 6, kafunga magoli 4. Sawa, kacheza mechi 12. Akiwa Simba mechi 2 kafunga magoli 5. Ana assist 1 bila shaka. Lakini kuna nyingine atuite assist, lakini kama ilitaka kuwa assist, mwenyewe anaweza kusema assist. Alifanya interception ile goli alofunga Sako mechi na Mbeya City. Alifanya pressing kule akamnyang'anya mtu ule mpira akaupata Sako kafunga. Hapa sisi tunahitaji assist, sio assist. Alifanya interception.
50-50.
Lakini basi tutoe. Lakini still utapata magoli 10 Geita Gold, magoli 5 Simba yanakuwa 15 na assist 16, mechi alizocheza 14. Huyu CV yake watakuwa nayo wapinzani wa Simba ambao ni Horoya, ni Vipers, ni Raja. Kuna mtu anaitwa Sako, mpaka dakika hii wakiangalia mafaili ya Kafu ndo ana goli bora Afrika, hajapata bado mpinzani, si bado haijafika. Haya, wakichungulia wametoka kushiriki robo finali ya kombe la shirikisho. Wakichungulia wanaona kuna siji sawa dogo, wakichungulia kuna Jaba Leke ametoka TP Mazembe akienda huko kwa mkopo sijui Lebanon, kwa sababu kule alitofautiana nadhani na kocha Maduka. Leo hii kaja huku, wakiangalia Simba hii wanaogopa. Nikutajia na yale matokeo ya mechi za nyumbani. Kwa hiyo itakaziwa Simba. Sawa. Lakini tuje kwa Yanga. Maelezo yote haya ya Simba, wakija kwenye ligi kuu ya Tanzania bara nikuta Yanga ndio superior kwa Simba. Hii peke yake inatosha kwamba Yanga hii iko noma, kwa hiyo ikaziwe. Yaani ukiangalia hizi rekodi za Simba, Simba nambari 12 kwa ubora barani Afrika ikiwa na pointi 25. Simba sifa hizi nilizozitaja. Mechi 23 nyumbani wamefungwa 1, wameshinda 18, sare 4, magoli 50, wameruhusu mabao 12. Mbwembwe zote hizi za Simba hizi, zote hizi, msimu uliopita Yanga ndio bingwa, wamewacha Simba pointi 13. Sababu Simba pointi 61, Yanga pointi 74. Yanga bingwa amemaliza na magoli 19, amini 49, Simba mabao 41. Kwa hiyo Simba walikuwa inferior kwa Yanga kwa mabao 8. Hapa tunapozungumza msimu huu, Yanga katika ligi hiyo hiyo wamecheza mechi 21, wameshinda 18, sare 2, wamefungwa 1, na pointi 56. Wameacha Simba pointi 6, ni pointi 50. Kwa hiyo na hii Simba hii linapokuja swala kimataifa wanatisha mno. Kwao wananyooshwa na Yanga. Hii Yanga itakuwaje? Kwa Yanga itakaziwa hapo. Lakini sio hilo tu. Yanga hii hapa tunapozungumza, ukienda mafaili ya CAF nenda kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu. Kwa sababu unajua mechi za makundi hazijachezwa bado za kibabe. Ukiangalia kwenye preliminaries, yani zile mechi za awali za qualify kwa makundi. Top scorer sasa hivi Afrika nzima, Mayele ana mabao 7. Amefunga nani? Alifunga Lazala ni bao 6. Akafunga bao 1 dhidi ya Al Hilal Omdurman. Sawa. Anayefuatia kwenye orodha. Kwa hiyo Mayele wa wapi? Wa Yanga Tanzania. Wa pili Moses Phiri wa Simba Tanzania. Kwa hiyo Tanzania na pia kwenye top scorer anayeongoza kwa mabao na anayefuatia. Ijapokuwa Yanga washatoka ligi ya mabingwa wako shirikisho. Lakini records zilizopo za ligi ya mabingwa Mayele bado yupo juu. Huyo Mayele yupo wapi? Yupo Yanga. Niliposema Phiri najua kuna watazamaji wanashangaa Phiri. Nimetamka Kizambia Zambia. Sisi ndo tunasema Phiri. Zambia wanasema Phiri. Ili wazee watu wako wa kucomment wasione nimechapia. Ni Phiri.
Wachelewi pale comment kibao huyu vipi huyo?
Zee vipi la mchongo? Sasa najua bwana Simba Yanga we very sensitive hizi team. Sasa tunazungumza hiyo hiyo Simba ina Phiri. Phiri kacheza dakika 1443 mpaka dakika mpaka alipoumia. Dakika 1443 ana mabao 10, ka assist 2, kapiga shots on target 20 kwenye ligi. Shots off target 24. Maana yake shooting accuracy yake ni 45%. Ili jembe liko Simba na wanamfuatilia kama ameanza mazoezi amepona. Atoke wafuatilia washikaji zako wa Data Sports wameripoti hiyo kwamba Phiri karudi mazoezini. Sasa hii tatizo kwa nani? Kwa wapinzani wa Simba. Nimekutajia hapo Sako nini, unamuona kuna Phiri hapo, usimuona. Lakini pia wanaona kuna mtu anaitwa Clatous Chota Chama.
Nonga Mwamba Lusaka.
Yes, huyu bwana kabla ujue Robertinho, style ya kucheza ya Simba yeye ndo brain ya timu. Wanafikia mechi ya tuseme mpaka 20 basi, na hesabu mpaka na mechi ya Mbeya City. Au tuseme basi zote. Katika mabao 51 ya Simba, yeye mchango wake wa mabao yake 3, assist zake 12 na pre-assist kachangia mabao 29 katika 51. Kumbuka Mabao haya 51 yanafungwa. Yeye kuna mechi tatu ya kucheza. Si unakumbuka? Kuna mechi ya kucheza alisimamishwa, yes.
Alisimamishwa na Azizi.
Alafu kuna nyingine injury. Yaani kwa ufupi mechi ameshiriki katika mechi 21, kashiriki mechi 18.
Amekosa zile tatu, amekosa na Dodoma juzi.
Yes. Kakosa mechi kwa ujumla, yani kashiriki mechi 16 kwa ufupi.
Mechi 4.
Mechi 16.
16 na mara zimejumlisha na kwa 20.
Yes. Lakini magoli yao 51, yeye ana mchango wa mabao 29. Huyu lazima muogope huyu mtu. Sawa? Maana yake hapa huyu, kwa hiyo sasa wanajikuta kuna mtu anaitwa Phiri inabidi umkabe, kuna mtu anaitwa Sako, ai inabidi umkabe, kuna mtu huko Okraah ligi kuu ya Ghana. Kwa mara ya kwanza aliwezesha Bechem msimu uliopita tangu izaliwe imemaliza ya tatu kwenye msimamo wa ligi kuu ya Ghana. Alimaliza na mabao 14, wakati yeye sio center forward, yeye ni inverted wing, yani ni winga anayetoka kulia akitumia mguu wa kushoto. Kafunga magoli 14 katika magoli 30 katika magoli ya timu yake, yani kwa ufupi mchango wake katika magoli 14 ni asilimia 38 katika magoli yote yaliyofungwa na Bechem. Kwenye kombe la shirikisho la Ghana msimu uliopita, FA yao, sisi hapa tunaita kombe la shirikisho la Azam, walifunga magoli 5, yeye kafunga magoli 3. Umeshaona? Huyu naye wa kumwangalia. Kuna mtu anaitwa Zimbwe Junior. Beki wa kushoto ni kama winga, akipanda kama winga, akirudi kama beki, ana assist 5. Kapombe mama mama. Sasa katika Baraka Meli mara unasikia oh, kaja na mtu anaitwa Sawadogo. Sawadogo wenyewe ajipange. Ajipange awe fiti kweli kweli aingie kwenye kikosi.
Sasa kuna Kanuti pale. Mkulu mwenyewe sasa hivi sabu.
Ndio maana anasema ajipange. Yaani wako wengi. Sasa akija naye ajipange kuendana na mifumo.
Mzamiru.
Mzamiru sasa ni shujaa, si imbwa. Mzamiru kwa taarifa yako, wale wanaomuita kiungo punda wamekalili tu, amebadilika. Hapa tunapozungumza kuna kitu inaitwa shooting accuracy, yani mashuti ya kulenga lango. Anayeongoza kwa mashuti ya kulenga lango, sio mabao, kwa rekodi nilizo nazo kabla ya mechi zilizopita, John Bocco. Kwa sababu John Bocco amepiga mashuti 25, 17 amelenga lango katika mabao 9 aliyofunga na assist 1. Hapo manake ni ukibadilisha sasa katika percentage, yani kiwango cha ufanisi, utachukua mashuti 17 chini unaweka mashuti yote aliyopiga 25, utapata asilimia 68 plus. Namba moja we. Nasisitiza tena, nazungumzia mashuti kulenga lango, tunaita shooting accuracy. Sizungumzii mabao. Kwa kinara wa mashuti ya kulenga bao, ya kulenga lango ni John Bocco. Anayefuatia, najua kuna watazamaji wako na watamind, lakini ndo takwimu hizo. Feitoto. Feitoto si acheze sasa hivi. Lakini katika appearance zake za mechi 15 alizocheza so far kapiga mashuti 24.
Yupo.
16 on target. Yaani 8 tu off target katika mashuti 24 aliyopiga.
Yakiwa hapo kuna mawili ambayo amemfunga kipa, walisema kipa anadaka bunduki ile, sio mishale.
Yule mdaka risasi.
Waza.
Unazungumzia Hamada.
Hapa.
Anyway, mabao aliyofunga 6, assist 2. Lakini mimi sizungumzii mabao, sizungumzii assist, nazungumzia shoot unapiga au lipigipigi tu linalenga lango.
Linalenga.
Kapiga mashuti 16 katika 24, hiyo ni performance ya asilimia 66.666666 to infinity, ambao ni asilimia 67. Kwa hiyo Bocco, Feitoto. Anayefuatia Fiston Kalala Mayele. Kapiga mashuti 48. Mayele hapa na utawala wake. Lakini not sijahesabu mechi dhidi ya Ruvu Shooting. Nazungumzia mpaka mechi ile ya 20. Mayele manake ndio mwamba wa kupiga mashuti kuliko wachezaji wote wakiwa katika ndio kwa tafiti zangu mimi. Mtu akitaka nikosoe mimi. Nilizoangalia na nimeangalia zaidi hizi timu za juu juu kwa sababu ndo zenye mabao mengi. Wewe kama nani, nimeangalia hizi timu 4 za juu, timu ya 5, ya 6 kwa kuangalia waliopiga mashuti, piga mashuti. Mayele kapiga mashuti 48. Katika 48, 25 on target, 23 off target. Nasisitiza ni kabla ya mechi na Ruvu Shooting hizi takwimu.
Tunaitoa Ruvu.
Yes. Maana yake hapo shooting accuracy yake mashuti 25 ya kulenga lango katika mashuti 48 ni asilimia 52. Kwa hiyo ukitoka pale John Bocco, Feitoto, Mayele. Sawa. Sasa anayefuatia Mzamiru Yassin. Mzamiru Yassin mpaka hiyo mechi hizo ninazosema hizo. Yeye alikuwa kwanza hapo nimesema tu Mayele sijui mpaka kufikia mechi 20, lakini mechi alizokuwa amecheza 17. Sababu ile mechi nyingine aliyocheza ndo ya 18. Alafu ni ya mwisho aliocheza na Ruvu ni ya 19 kwake. Kwa hiyo hajacheza hizi mechi zote hizi Mayele. Wala Bocco ninazosema namaanisha kwa sababu Bocco, yes, takwimu hizo ninazokupa narudi nyuma kidogo. Bocco amecheza dakika 900. Yaani kwa takwimu hizo ninazokupa za mashuti sijui 25, 17 amelenga lango. Mayele dakika 1327 aliapia mechi 17.
Pili, yale mashuti nilokupa ni dakika 1443. Kwa mechi ameapia 17 dakika 1443. Alafu nani? Feitoto dakika 1066 ameapia katika mechi 15. Mzamiru dakika 1387. Kwa nafasi yake awi sana kwa lango la upinzani, lakini kwa hiyo amepiga mashuti 10 alikuwa. Katika 10, matano on target, kafunga 2, assist 5. Kwa hiyo ni ulimtaja Mzamiru ndio maana nimeeleza sana naye yumo. Kwa hiyo wapinzani hawatalala dhidi ya Simba. Kwa Yanga, Mayele nimekwambia ndo anaongoza kwa mabao. Mayele hapa tunapozungumza, mechi alizocheza za Yanga mpaka dakika hii kacheza mechi 24, kafunga goli 22. Takukumbusha. Ligi kuu kacheza mechi 18. No, kacheza mechi 25. Kafunga magoli 22 kwa sababu ligi kuu kacheza mechi 18. 18 inayopita 19, 19, 19. Shika hiyo 19. Champions League kacheza mechi 4. Sizie na Zala ni 2 na Hilal Omdurman 2. 4 jumlisha hizo 19 na kwa ngapi? 23. Mechi dhidi ya Club Africain kombe la shirikisho 2, 25. Katika 25 hizi kafunga 15 kwenye ligi. Sawa? Ligi ya mabingwa kafunga 7, 6 Zalan, 1 Al Hilal Omdurman. 7 jumlisha 15 ngapi? 22. Hajafunga tena dhidi ya African, hajafunga. Kwa mabao 22 katika mechi 25. Hii ukiigawanya hapa kuna kitu na kuongezea. Kumpima mshambuliaji mwenye uwezo wa kufunga, tunaangalia mabao aliyofunga, tunagawanya idadi ya mechi. Ukipata 0.5 tunasema huyu mshambuliaji bora. Yaani katika hizo hesabu zako ukiweka mabao juu chini unaweka idadi ya mechi. Jawabu ukipata kwenye calculator 0.5 tunasema huyu mshambuliaji bora. Ukipata 0.75 kwenda juu tunaita world class striker. Ni mshambuliaji wa kiwango cha dunia. Sasa ukichukua 22 chini ukaweka 20 ngapi? 25. Utajikuta unapata 0.8, no, utapata 0.88. Si ndio? Kwa sababu ni 22 chini 25 utapata 0.88. Ina maana imezidi mpaka kile kipimo cha kuitwa striker la dunia ambao ni 0.75. Sisi unanielewa? Umeshaona? Ndo Mayele huyo. Maana yake hii ni advantage. Hizi hata nilizosema za Simba zile ni advantage kwa sababu kuna kuwa na fear factor kwa wageni, kwa wapinzani wao kwamba da, hapa itabidi tumwangalie huyu atatuponza, ambao ni advantage kwa timu, kwa Yanga. Lakini inaweza ikawa disadvantage kwa sababu washawajua watabadili hadi style yao ya kucheza. Kama walikuwa wachezaji wa kufunguka wanaweka basi. Kwa mechi inakuwa ngumu kwa sababu si wanajua nyinyi wakali. Kwa Yanga wajipange.
Unafanya Ali Hilal.
Al Hilal Omdurman. Hebu fikiria timu ambayo inakuja kucheza na Yanga yenyewe ikiwa namba 19 kwa viwango vya ubora wakati inakucheza na Yanga. Ina wachezaji mtu kama Makabi Lilepo wamemnunua kwa hela ya hapa shilingi bilioni 1.3.
Kutoka AS Vita.
Yes, yani bilioni 1300. Watu wako wajue ukiwa na bilioni 1, maana mwingine hizo hela hajawahi kuzishika hazielewi. Bilioni 1 kama kila siku unakula 50,000, si ndio?
Na ufanye kazi.
Kila siku unakula 50,000 tu. Basi wewe utakaa unatazama tu Vimba Media, sijui kwenye laptop, sijui kwa miaka 54 na miezi 8 ndio iishe. Bilioni 1 na miezi 8 ndio inaisha.
Miaka 54 hapo ufanye kazi.
Ufanye kazi vipi? Nimekuambia kazi yako unaangalia Vimba Media tu unapiga hivi, wale unakula kila siku unatoa 50,000, unampa shemela, si Miaka 54 na miezi 8 ndio itaisha bilioni 1.
Unakula 50,000 tu kila siku. Unaweza kachukua mazaga.
Sasa kumbuka kanunuliwa bilioni 1 na milioni 300. Kwa kuna milioni 300 zitabaki tena, itabidi uanze kuzitafuna tena. Ufanye kazi, yaani unaangalia tu TV muda wote. Umeshaona? Sasa mchezaji kama huyu, yani kikosi kama hicho, kina Mohamed Abdurrahman, kocha Ibenge katoka kuchukua ubingwa kombe la shirikisho la CAF. Kaangalia Yanga kaona Yanga hii ya Nabi ambayo anayo msimu wa 3 ina posesi balaa ukitafutana nao wao. Kwa sababu yeye ujue ana wachezaji wazuri, yeye mwenyewe mzuri, lakini alikuwa bado timu yake haijaitengeneza, ndo alikuwa ametua. Akaona hapa silete kujifanya kujua, nisishindane nao, niwaachie. Siwezi kucheza nao kwa sababu hao tayari timu. Yaani Yanga Nabi ana msimu wa 3, sio? Tangu mwaka 2020 anao Yanga. Sasa ishakuwa timu, Yanga inajivunia timu. Hao wachezaji naotaja viwango vya moja mmoja au naotaja sijui Mayele, ukija huku kuna Morrison, kina nani, kina Moloko, kina ukija katikati hapa kina Aucho, kina Aziz Ki kwa nyuma kidogo, kina Bangala, kuna Lomalisa, kina Kibwana Shomari, Juma Shabani, yani mention N wako vizuri. Diarra naye ni mchezaji, umeshaona ni kwamba wakaona yeye isiwe tabu, tuwaache wamiliki. Sisi tutawachia possession, tutamiliki position, tupate matokeo. Wakayapata. Lakini Yanga waliburuza hapa Al Hilal Omdurman kwa performance, kwa umiliki wa mpira wa zaidi ya 60%, na hata kule Omdurman walimiliki zaidi ya 60%, ila mwisho wa siku walitoka Yanga. Club Africain iliteswa sana hapa kwa Mkapa. Kwa uwanja wa Rades ikateswa zaidi. Yanga waliupiga mwingi mno, hawajawahi kucheza mpira ule hata walivyocheza na Ruvu Shooting, japokuwa na Ruvu Shooting walimiliki 73%. Wala mechi nyingi za ligi kuu hawajawahi kucheza kama walivyocheza na Club Africain kwao.
Hajawahi kucheza kabisa.
Maana msisitizo kwao Tunisia ni mara chache.
Tunis. Naenda kombe la Tunis.
Kumbuka mara ya mwisho timu yetu, timu yoyote kutoka Tanzania ikashinde kwenye ule ukanda wa kaskazini kule kwenye jangwa la Sahara. Yaani namaanisha kushinda kule kule away dhidi ya timu kutoka Misri, Morocco, Tunisia, Algeria. Kwa akili zangu, kwa kumbukumbu zangu zinaniambia ni Simba 2003 waliwapiga Zamalek.
Kwa goli la Okwi.
Hapana, ilienda mpaka penati.
Penalti.
2003 huko sidhani kama yupo, hayupo.
Ilikuwa bado.
2003 kina Kaseja huko.
Kuna Moshi.
Yes, Kaseja alidaka vizuri sana. Ndo Yanga nao akaenda kupata ushindi sasa dhidi ya Club Africain. Sasa klabu kama hii itaangaliwa. Kingine Simba naamini performance yake kwenye ligi nayo inaweza ikafanya iangaliwe zaidi. Kwenye kundi lao unajua Simba wakijiangalia kwenye ligi, yani zile timu nne zile kwenye ligi, inayoongoza kwao ni Horoya. Sawa, yani kwao inaongoza, lakini performance yake sio kubwa kivyo kwa sababu hajacheza mechi nyingi, mechi kama 13 hivi, lakini kwa pointi walizonazo ni 29 katika pointi ambazo walipaswa kuwa nazo 39. Ni performance kama ya asilimia 78, 74, sijai calculate vizuri, lakini Horoya ni namba 1. Simba ndo namba 2 kwenye ligi yake. Inafuatia nani? Vipers. Vipers ni namba 3 kwenye ligi yao. Inafuatia nani? Raja. Raja ni namba 4 kwenye ligi yao. Si umenielewa? Yaani ukizipanga hali iliyopo sasa kwenye ligi zao, kwao Horoya wanaendelea kuongoza. Namba 2 ni Simba ambayo kwenye ligi yao ni namba 2. Namba 3 Vipers kwenye ligi yao namba 3. Namba 4 Raja kwenye ligi yao namba 4. Ila kwenye viwango vya soka barani Afrika, Raja ndo wababe. Raja ni nambari 3 kwa ubora barani Afrika, wana pointi 41. Wanafuatia Simba namba 12, wana pointi 25. Au Vipers ni wa nafasi ya 35, wana pointi 5. Alafu nani? Horoya. Horoya ni namba 13, wako nyuma ya Simba, wana pointi 24. Kwa sababu anyway, sianze kukutajia tena wengine mtiririko, nitawachosha watazamaji wako. Lakini iko hivi. Kwenye Yanga kundi lao la kibabe kidogo. Yanga kwenye kundi lao wao wako namba 1 Tanzania. Performance asilimia 89, excellent. Wanaofuatia wengine na nani?
Hiyo mama.
Real Bamako kwao wanaongoza. Wanaofuatia US Monastir Tunisia, ligi yao imegawanyika makundi mawili, kundi A na kundi B.
Monastery.
Kwenye kundi B wanaongoza Monastir, lakini kwa performance ya chini kama asilimia 73 hivi. Yanga wanaongoza kwenye ligi yao kwa performance ya asilimia 89. TP Mazembe kwenye ligi yao wao ni nafasi ya 4. Yaani wao kule wamecheza mechi 9, katika mechi 9 hizi wamepata pointi 15. Ni performance ya chini mno, asilimia 56. Wamefunga goli 15, wameruhusu goli 5. Kwa hiyo TP Mazembe kwenye ligi yao msimu huu wa kuwaokota. Yaani kina Mukoko Tunombe. Kwa sababu Kongo nako wachezaji bora bora unajua wanasambaa, wengine wamekuja Tanzania hapa, wengi kwenye kiwango hapo hapa.